Usisubiri watu wakuombe msamaha. Moja ya kitu ambacho kinaweza ikakosesha furaha kwenye maisha yako ni pale ambapo unaona mtu amekukosea, hajali kabisa, anaendelea na maisha yake, alafu wewe umekaa unasubiri eti akuombe msamaha. Hiki kitu kimewafanya watu wengi sana wasiishi kwa furaha. Watu wengi unakuta ukiuliza sana, mimi kama hajaja kuniomba msamaha basi tutajuana tu. Anaishi na grudges, anaishi na ule uchungu ndani, anaishi na manunguniko na malalamiko. Sio kila mtu akikosea atakuomba msamaha, na lazima ujue hicho kitu ili uweze kuendelea na maisha pia. Kuna vitu vitatu ambavyo unatakiwa uvikumbuke kwa nini mtu anaweza akakukosea na bado asikuombe msamaha. Jambo la kwanza ni kwamba wengine hawataona kama wamekosea. Yaani wewe uko hapo unalia, unalalamika, unanungunika, unasimulia watu, ushamwambia mama, ushamwambia baba, rafiki yako, mke wako, lakini huyu mtu uliyemkosea haoni wala hajui kabisa kama amekukosea. Inawezekana ni bosi wako, inawezekana ni rafiki yako, inawezekana ni mwenzi wako, lakini partner wako kwenye biashara, kiwango ambacho hata ukimwambia kwamba kwa nini umenikosea anashangaa, wewe jamaa vipi, nimekukosea nini? Au anakuona tu una huzuni, anakushangaa, huyu jamaa mbona ana huzuni, huzuni nini? Au kama ndio mwenzi wako umeamka asubuhi umenuna zako, anashangaa, mbona unanuna bila sababu? Yaani yeye katika viwango vyake vya kukosea watu bado hajakukosea. Sasa ukimsubiri mtu wa namna hiyo aje kukuomba msamaha, ndugu yangu, itakuchukua muda sana, kwa sababu hata kuja kukuomba msamaha, hata kwa wakati mwingine hata ukimwambia, unamwambia kwamba umenikosea, anakushangaa, anasema ni kitu kidogo hicho na unalalamika. Yaani badala ya kuomba msamaha ndo atakukwaza zaidi. Yaani atakufanyia mambo ambayo yatakuudhi zaidi na kukuumiza zaidi. Kwa sababu hiyo, usisubiri mtu akuombe msamaha. Kama yeye haoni sababu ya kuomba msamaha, wewe amua kuendelea mbele katika maisha yako, kwa sababu ukishikilia hilo jambo halimuathiri yeye aliyekukosea, linakuathiri wewe ambaye umekosea. Jambo la pili ni kwamba wengine watajua makosa lakini hawana unyenyekevu wa kuomba msamaha. Yaani mwingine anajua kabisa amekukosea, lakini ana kiburi ndani yake. Ana wakati mwingine ana ile ego tunaita, ana hali ya majivuno ndani yake. Anaona kama kuomba msamaha ni kujishusha. Ndio maana kuna mtu kabisa unaweza ukamkamata kitu red handed, yaani umemkamata kabisa amekosea na kweli anajua kwamba amekosea, lakini kiburi chake hakimruhusu kuomba msamaha. Na unajua mtu mwenye kiburi ni ngumu sana kumrekebisha, kwa sababu mtu mwenye kiburi haoni madhaifu yake na hakubali kushuka kutokana na madhaifu yake. Kwa hiyo wakati mwingine elewa kwamba unadili na mtu ambaye pengine ana kiburi, na kwa sababu ya kiburi chake hawezi kukubali kuomba msamaha. Kwa sababu hiyo wewe tu jua kwamba huyu mtu ana matatizo hayo ya kiburi, ana matatizo ya majivuno na majigambo. Kwa mimi niendelee na maisha yangu, hata kama yeye hajataka kuomba msamaha, isinizuie mimi kufurahia maisha yangu. Kwa sababu usipofanya hivyo utakuwa unalazimisha mtu huyu akuombe msamaha na hayuko tayari. Na mbaya zaidi, the moment utakapotaka kumlazimisha aombe huo msamaha, ndo kiburi chake kitakuwa mara mbili zaidi. Yaani atakufanyia visa na vituko vya kukuumiza na kukuudhi zaidi. Kwa sababu hiyo ni bora tu uamue kwamba hata kama hajaomba msamaha, mimi niko tayari kuendelea na maisha yangu. Jambo la mwisho ni kwamba wengine wanafurahia vile unavyoumia. Yaani ni kwamba mtu aombe msamaha sio kwa sababu haoni sababu ya kuomba msamaha, sio kwa sababu hataki kabisa kuomba msamaha, au sio kwa sababu haoni umuhimu wa kuomba ule msamaha, ila anafurahia vile ambavyo anakuona wewe unaumia kutokana na kile alichokufanyia. Sijui kama unafahamu, hapa duniani tuna aina ya watu wanaitwaga wicked people. Wicked people ni wale watu ambao wanafurahia maumivu ya wenzao. Wakati mwingine yale maumivu hayawasaidii chochote ile. Au hujawahi kuona mtu anafurahia mwenzake kupoteza kazi, hata kama hiyo nafasi ya hiyo kazi hawezi kuipata yeye wala hawezi kuipata ndugu yake. Au mtu anapoteza pesa, mtu anafurahia. Anapoteza cheo, mtu anafurahia. Hata kama hicho kitu hakimsaidii yeye kwa namna yoyote. Hao ndio tunaoita wicked people. Sasa wako wicked people katika maisha yetu wanaotuzunguka, ambao hawa mara nyingi ni watu ambao wanafurahia maumivu yetu. Kwa kuna mtu amekufanyia kitu, vile unavyoendelea kunungunika, akisikia umemsimulia ndugu yako, umemsimulia shangazi, umemsimulia mama, umesimulia kazini, anafurahia. Akiona umeweka kwenye status namna unavyoumia, anafurahia kweli. Yaani maumivu yako yanampa yeye furaha. So lazima uwe mwenye hekima kwamba usimpe mtu kitu anachokitaka, kwa sababu hata hivyo hakina faida yoyote kwako. Kwa ndio maana kwenye maisha yetu inawezekana kweli wewe umekosewa na ni haki yako kuomba msamaha, lakini unadili na mtu ambaye haoni sababu, haoni umuhimu wa kuomba msamaha. Sasa ufanyeje? Utaendelea kumsubiri akuombe msamaha? Ukiendelea kumsubiri, maana yake unapoteza furaha. Kwa hiyo cha kufanya ni nini? Jua kwamba wewe sio mwenye tatizo, mwenye tatizo ni yule asiyetaka kuomba msamaha. Mimi naachilia ili niendelee na maisha yangu. Iko hivi, usipokubali Kumsamehe mtu kwa sababu hajakuomba msamaha, umemruhusu akucontrol maisha yake yote bila wewe kujua. Wakati huo yeye anafurahia maisha, wewe unaumia kwenye maisha yako. Unapotangaza msamaha ni kwa faida yako, sio kwa faida aliyekukosea. See you at the top.